Okay, sasa hivi kama unafuatilia pia mitandao ya kijamii utagundua kuna story ambayo inamhusu Miriam Odemba ambaye alishawahi kuwa Miss mwaka 1999. Ni kitambo kinoma, lakini pia GIGY Money, Gigi Mihela ambaye ni msanii wa Bongo Flava tunafahamu ni mmoja kati ya wasanii ambao wana machachari mengi sana, yani ukimuingia katika miziki yake lazima akuonyeshe, lazima uaibike yani. Sasa hii story inahusiana na Miriam kulalamika kwamba GIGY Money amemuibia nyimbo yake ya Singeli ambayo GIGY Money amedai kwamba alipewa na Masha Love ambaye ni shosti yake ama ni best yake. Sasa Miriam Odemba amefunguka mengi sana kwa kusema kwamba ile nyimbo GIGY Money ndo ameiba na alikuwa yeye anatakiwa kuitoa. Ameshoot mpaka video kwa ajili ya hiyo nyimbo, lakini GIGY Money ameamua kuichukua na kuamua kuitoa mitaani mapema kabisa. Sasa kitu kikubwa ambacho kimeifanya hii story kuwa kubwa ni maneno mazito ambayo hawa watu wawili wanatupiana. Sasa Miriam Odemba yeye pia ameona sio kinyonge, ameamua kurudisha maneno kwake GIGY Money kupitia interview ambayo amefanya na waandishi wa habari na kusema kwamba GIGY Money asijione kwamba yeye ni yeye. Kwanza GIGY Money mdogo wangu, yani kwanza ni dogo janja fulani ambaye naweza nikamzaa huku nimesimama, yani ni tusi fulani ambalo ni kubwa sana. Lakini pia GIGY Money alialusha kwa Odemba kwa kusema kwamba yeye ameshazeeka, atulie tu, hizi kazi ni za vijana. Sasa nataka nikusikilizishe kitu ambacho Miriam Odemba amekiongea kupitia hii interview, alafu pia tutakuja kurelate na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Huyu hapa.
Kwanza GIGY Money ni mdogo wangu. Cha pili mi sishindani kwanza yani na yani wadogo zangu. Mimi kama hapa mnavyoniona nimekuja yani kumsupport mdogo wangu Lukamba. Na GIGY Money ni mdogo wangu. Kama yeye ameniambia mimi nikachekiwe akili, mi nadhani yeye ndo akachekiwe kwanza akili kwa sababu yeye ni mdogo wangu. Kwanza yeye ndo kaniiga nyimbo yangu ya Wema. Mimi nimetoa Wema, alafu video yangu ya Wema yeye kapewa na BFF wake Masha. Unaona? So yani jinsi alivyoniambia mimi nikachekiwa akili, yeye mimi nadhani akachekiwe kwanza, alafu akishachekiwa yake na mimi nitaenda kuchekiwa kama niko sawa au siko sawa. Au unaonaje Spider?
Okay, unasema kwamba
Kwa sababu sisi tuna copyright na kila kitu ya na hii nyimbo na wewe ndio umeniandikia. Alioniandikia nyimbo ya Wema huyo hapa.
lakini GIGY Money anasema kwamba nyimbo hiyo ya Wema ni ya kwake mwenyewe, ametuliza akili akakaa chini akaandika, lakini still wewe unasema kwamba nyimbo ni ya kwako. Sasa hapa Miriam Odemba tumwamini nani, tumwache nani?
GIGY Money amesema ile nyimbo ameandikiwa na yeye ametoka Temeke kwenye Sigele. Sasa mimi pia Miriam Odemba sio tu nilikuwa modo, mimi pia ni mtoto wa Magomeni. Yeye ni mtoto wa Temeke, mimi ni mtoto wa Magomeni. Sasa mimi ndo nilianza yani kusikiliza ile nyimbo, GIGY Money alikuwa bado hata hajazaliwa. GIGY Money mimi naona yani siwezi kushindana na mtoto, kitu cha kwanza. Yani kwanza yeye ni mtoto yani. Yani namzaa kwanza nimesimama. Sasa siwezi kushindana naye. Yeye ni mdogo wangu na nampenda. Aendelee tu kuimba zile rap zake, singeli aniachie tu mimi kwa sababu mimi ni modo, najua kuiweka singeli kimataifa zaidi na kuitangaza singeli kimataifa zaidi, kwa sababu angalia singeli yake, angalia na singeli yangu, ipi iko juu?
Na hayo ndio maneno ya kwake Miriam Odemba kwenda kwake GIGY Money. Anasema kwamba GIGY Money ni mdogo wake na anampenda, anaendelea kumsupport kama anavyowasupport wadogo zake wengine. Ukiangalia pia Miriam Odemba na age sasa hivi ni mkubwa kwake GIGY Money. Kwa hiyo respect ya GIGY Money inatakiwa iwe kubwa sana kwa Miriam Odemba. Na kweli kama GIGY Money amekosea inabidi labda amuombe radhi na vitu kama hivyo hapo. Dondosha comment yako, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hii beef ambayo sasa hivi imeanzishwa na GIGY Money pamoja na Miriam Odemba? Wa clear tu ama waendelee kuwekeana mitafaruku ili pia mziki unoge? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kutufollow pia Instagram Bongo Plus TV. Mimi natumia Lisike, your daily host pale Instagram. Thank you for your time.
Di lei cos'hai saputo? Di lei cos'hai saputo?